Mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Leo ni siku ya Jumanne ya Januari 28 mwaka 2019. Tunaelekea mwisho kabisa ya mwezi huu wa kwanza, na ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kila asubuhi tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na leo niko hapa kukujulisha magazeti haya yana story gani. Ikumbuke kwamba kila Jumanne huwa ni matoleo maalumu ya Afrika Mashariki. Karibu sana. Naanza na Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Lugola na wenzie kuchunguzwa kashfa ya mkataba mbovu Wizara ya Mambo ya Ndani. Ni kubwa hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti hili. Lakini pia virusi vya korona vyaathiri sekta ya utalii. Nyingine ni Jumuiya ya Afrika Mashariki yajizatiti kuongeza uzalishaji wa mchele, pia ni nyingine hiyo. Na viongozi wa upinzani Zanzibar wamfagilia Rais Magufuli, pia ni nyingine hiyo ambayo utaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Kwenye mchezo na burudani, gazeti hili linakuletea habari kubwa inayosema kocha Yanga asifia ushindi wa timu yake. Lakini pia Tanzania yasikitishwa na kifo cha Kobe Bryant, nyingine pia hiyo. JKT wazidi kujiimarisha kuelekea mashindano ya Afrika Mashariki na TFF kusapoti soka la watoto. Pia nyingine hiyo ya michezo imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa gwiji la habari HabariLeo, kubwa kwenye ukurasa wa mbele ni Simbachawene kuanza na Lugola akabidhiwa mafaili ya mikataba TAKUKURU yategwa, ni kubwa hiyo. Lakini pia JPM asema wapuuzeni wanaochafua nchi, pia ni nyingine hiyo yenye uzito kwenye ukurasa huu wa mbele. EAC yajipanga virusi vya korona na mvua ya ua inayokuja ni balaa zaidi, pia nyingine hiyo. Kwenye mchezo na burudani, Samatta kuanza kazi leo, ni kubwa ya mchezo hiyo. Lakini Trump, Obama wamlilia Bryant. Kiyovu yatambia udhamini Azam, na nyingine ikiwa ni APR ya ichapa Mukura 3-1. Pia nyingine hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi pamoja na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tuendelea kuhabarisha kuhusiana na mambo mbalimbali ya ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24 kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni wewe kusubscribe na kukaa karibu nayo, lakini pia nikusihi uendelee kutembelea tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti ya leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.